Warumi 10
Romans 10,
mstari wa 3 uendelee hapo chini.
verse 3 onwards.
Hata anza wa pili.
We can start from 2.
Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. For Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believeth.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi napenda sana Paulo, mafundisho yake.
I love Paul so much.
Anasema kwa sababu hawaijui haki ya Mungu
He says that they don't do the righteousness of God,
na wakitaka kuithibitisha haki yao hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
wanting to establish their own righteousness. They did not submit themselves unto the righteousness of God.
Walifika mahali wakachoka, wakajikwaa kwa Mwokozi Yesu.
They got to a point and got weary, and they stumbled. The Lord Jesus.
Kwa sababu gani?
For which reason?
Wana bidii kweli.
They have the zeal truly.
Hata ukiwaona wakifanya kazi ya Mungu, utasema hapa kuna wandugu wanapenda Mungu hapa.
When you see them doing God's work, there are brethren here who love God.
Watakoroga kokoto, wakoroga tena wakiimba imongo.
They will mix and think that there is power and wonderful power.
Lakini amelenga, anatumika Mungu leo, lengo kile kiuno kipone kile.
But he's serving God today so that the waist can be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wameacha kazi zao mchana wa leo, amekuja kanisani.
He has come to church,
Lakini ana lengo lake.
but he has his target.
Ule mfupa ule upone na nipate heshima ile,
That muscle to be healed, and I get this honor.
na isipokuja, isipofanyika saa hiyo, hutaendelea pale mahali.
If it does not come, if it does not happen right there, you will not continue.
Kesho hutaonekana tena.
Tomorrow you will not be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana bidii katika Mungu, lakini si katika maarifa,
They have the zeal in God, but not according to knowledge,
kwa sababu hawaijui Mungu anataka nini.
because they don't know what God wants.
Amen.
Amen.
Lakini wajuao Mungu anataka nini, Mungu alisema tumtumikie kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa mali zetu zote.
But those who know what God wants, God said we serve him with our strength, with our understanding, with our wealth.
Ni la Mungu hilo.
That is of God.
Kupona kumekuja, kupona hakujaja.
Healing has come, or it has not come.
Mungu alisema leteni zaka kamili ghalani mwangu, na shukurani na sadaka, jengeni makanisa yangu, pendeni watu.
God said that bring full tithe in my storehouse and thanksgiving and alms. Construct churches, love people.
Hilo ni la Mungu hilo.
That is of God.
Hiyo ndiyo haki ya Mungu.
That's the righteousness of God.
Watu wamenipenda, wamenitendea mema, hawajanifanyia mema.
People have loved me, they have done good to me, or they have not done good to me.
Ajuaye haki hata amekwazwa atatenda mema kwa jirani huyu.
He who knows righteousness, even if he's offended, he will do good to this neighbor.
Kesho Mungu ataonekana kwa mtu.
Tomorrow God will be seen to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.